MNAWEZA kufanya investment katika nchi yenu. Mimi nawashajiisha sana. Tumekuja na watu wa ZIPA hapa, ndio walioleta haya mabango. Lengo ni kukuambieni ziko fursa za kuwekeza nchi. Mkiwekeza katika nchi yetu, mtaweza kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Lakini na sisi tutalinda mitaji yenu. Kama ilivyozungumzwa hapa, mna wasiwasi wa kulindwa kwa mitaji yenu. Mambo kadha wa kadha yameshasemwa yanayofanyika ili kulinda mitaji yenu. Na kwa maana hiyo sisi tungependa muendelee kuwekeza, muendelee kufanya biashara. Lakini na la nne, ukiacha haya niliyoyasema kuhusu diaspora, kuna swala zima la kuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu. Katika kuwa balozi mzuri maana yake ni nini? Kuisemea tu nchi ni swala la msingi sana. Mnaisemea vyema nchi yetu ili wale ambao pengine sio nyinyi wawekezaji, lakini mnawajua watu ambao wanaweza kuja kuwekeza. Waelezeni uzuri wa Tanzania waje kuwekeza. Lakini vile vile kuna swala la promotion. Kuna ndugu zetu hapa wako kwenye masuala ya utalii. Ukizungumza tu kwamba ukija Zanzibar utakutana na beach nzuri duniani, ukija bara utakutana na wildlife ambayo haiko sehemu nyingine duniani. Hiyo nayo ni kuisaidia nchi yako. Kwa hiyo mko baadhi yenu mko katika masuala ya utalii. Tungependa kuona watalii wengi na kuna habari njema sana. Nimepewa taarifa mimi kwamba sasa hivi Zanzibar watalii kutoka Ujerumani wameongezeka sana. Hii maana yake ni nini? Maana yake mnafanya kazi nzuri, ubalozi pamoja na nyinyi ambao mko katika sekta ya utalii. Lakini hata kuizungumza tu vizuri nchi yenu, hiyo ni promotion. Kwa hiyo tunafurahi kwamba Wajerumani wameanza kuongezeka, lakini sio Ujerumani tu. Eneo lote hili ukienda huku Eastern Europe, Poland, Hungary wameanza kuleta watalii Zanzibar kule sasa hivi. Zamani sisi tulikuwa tunazungumzia Wataliano, sasa hivi tunazungumzia Eastern Europeans ni wengi zaidi. Kwa hiyo kuna kazi inayofanyika na tunapenda tuendelee kufanya hiyo kazi kwa ajili ya uchumi wa Zanzibar. Uchumi wa Zanzibar kama nilivyosema awali, kwa kiwango kikubwa sana unategemea na sekta ya utalii. Kwa hivyo kwa maana hiyo ndio maana serikali ime set up vizuri swala la diaspora. Wizara ya Mambo ya Nje inashughulikia upande wa Zanzibar, iko chini ya ofisi ya Rais. Kuna idara maalum ofisi ya Rais ambayo inashughulika na diaspora. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza kuunga mkono juhudi zinazofanywa na diaspora katika kuleta maendeleo ya nchi yetu na uchumi wa nchi yetu.